Simba chini ya kocha Benchika, tumeona hata msemaji wa Ahmed Ally amesema kwamba timu imekuwa na mabadiliko kiasi chake kwa sababu ipo chini ya kocha mpya ambaye ni Benchika, na mchezo wa kwanza ameuchezesha dhidi ya hao ambao Jwaneng Galaxy ambao amecheza nao juzi. Kwa maono yako, unahisi ni kweli kikosi kimebadilika kutokana na kocha huyu ambaye amekuja kukinoa Simba Sports Club Benchika?
Kimpira mimi naweza nikasema Benchika kiformasi ya kimpira, na ukisema kwamba tuuzungumzie ule uhalisia wa mpira, bado Benchika hajaanza kazi, japokuwa amempa kazi. Tafsiri ya mwalimu anapoingia kwenye mchezo kikawaida tunaanza na neno miezi mitatu, ili aweze kumanagement wachezaji wake wote, kuwatambua tabia, mwenendo, lugha, aina ya format ya mchezaji. Sasa leo hii Benchika sema kilichoniangalia kimpira, kilichobadilika ndani ya Simba Sports, energy. Yaani zile fallback za kuwa na pumzi ya kucheza dakika 90. Hicho nimekiona. Bimaana hii inaizungumzia technical bench ambayo kwamba lile bench la ufundi, bimaana mazoezi ya viungo, kwamba kwa Simba wanaanza kuyapokea vizuri. Sawa, lakini kimatokeo bado kwamba hili naweza nikasema ni sehemu ya tatizo, kwa sababu Benchika ni mwalimu mkubwa ambaye ni mwalimu mwenye mafanikio karibuni maeneo matatu. Kwanza, kuwa kocha bora Afrika. Pili, ni bingwa wa shirikisho Afrika. Tatu, bingwa Super Cup. Ni kocha mkubwa yule. Lakini kwamba alichokuja kukikuta ndani ya Simba, bimaana wana Simba inapaswa kabisa avumiliwe huyu kocha. Kuvumilia kwake, kwanza tukubali mwisho wa ligi yetu ya NBC. Huyu tuwe naye. Awangalie nani wa kubaki, nani wa kutemwa, ili alete wachezaji kwa jicho lake. Yaani viongozi wetu washuke, watulie, wamuulize mahitaji yake, atoe mahitaji yake na wamtekelezee mahitaji yake, ili tuiangalie 24 25. Lakini kwa hivi sasa nikisema kwamba anaweza kabadilisha mifumo imeenda mbinu ya kuingia kufika hatua mzuri klabu bingwa ni uonevu. Maanake sisi lazima twende na kamari. Hii ni kamari kwa Benchika. Lakini kama angekuwa bado yupo Robertinho, ningesema Robertinho ushawaelewa hao, unaongea nao lugha moja, tabia zao unazifahamu. Lakini kwa Benchika huwajui tabia zao. Umeelewa? Sasa hii inakuwa ni ngumu kwa mwalimu kwamba kumtengeneza mtu wakati hajamjua tabia yake. Huyu anapokuwa na hasira anakuaje, anapofurahi anakuaje, anapokuwa yuko serious anakuaje. Benchika ana hali ngumu kimpira. Sasa tunapozungumzia mpira, basi twende na quality za mpira. Kwa hiyo kwa maeneo hili mimi Simba siwezi, kwa matokeo ya uwanjani nipo kwenye 50%, lakini fallback za kimpira, aina ya kikosi, Benchika ana mtihani ya wachezaji karibuni 7 wote waliopoteza energy.
Kweli.
Nikimchukua John Bocco, Chama, Shomari Kapombe, Balala, sawa eh? Unakuja Saido Ntibazonkiza, unakuja tunakwenda kwa huyu Wanana Kaferi, tunakuja huyu Fabian Ngoma.
Onana. Ali Ngoma Kingo
Ngoma unaweza wa Tanzania au vijana wa sasa wanaojua mpira wakamwona sasa hivi yule. Mimi Ngoma namjua miaka 10 national team ya Kongo. Yule ni meja.
10 2 na
Tupo kwenye 2020 ngapi?
2003, 2013,
Hii 2023, 2023 sasa hivi.
2000 na
Sasa yule 2013 meja national team ya Kongo Fabian Ngoma. Na ndio nyota. Sasa huku alipokuja maana yake anakuja kumalizia nini?
maliza.
Kumaliza mpira wake. Sasa mahitaji ya Simba na maingizo ya Simba haikupaswa kuwa na wachezaji wa aina hii ambaye likaji zao zimeshaenda. Sijui maneno. Walitakiwa watu kama akina wale akina Banda. Sijui umeelewa eh? Walitakiwa watu kama akina Sako. Walitakiwa watu kama huyu Kibu Dennis ambaye sasa hivi niliwahi kumzungumziaga miaka mitatu nyuma kwamba Kibu Dennis atakwenda kuwa nyota wa Simba Sports. Japokuwa ni mtu wa ndani, lakini ndio muhimili wa klabu mzima ya Simba. Watu walikuwa wanakataa sana, na baadhi ya waandishi wengine wakafikia hatua ya kunipress online kabisa kwamba bwana wewe unatokea wapi? Jamani, mimi na jicho la mpira nawaangalia, lakini pia mimi nafuatilia mpira.
Na mimi tuna connector ambayo si ya Rwanda, Kongo, wapi. Tunauchambua huu mpira tofauti na nyinyi mnakaa kwenye mamedia ya Azam. Si. Mimi sio mtu aina hivyo. Na uzungumzia uhalali wa mpira na mchezaji anavyo focus. Kwamba Kibu Denis ni mchezaji wa kipekee ndani ya Simba. Na Kibu Denis hakuna mchezaji yeyote ndani ya Simba, awe wa kigeni awe wa ndani, mwenye litani ya Kibu Denis. Ila kwamba Kibu Denis anakosa baadhi ya vitu viwili. Mwalimu wa saikolojia kumtengeneza kwamba asitumie matumizi ya nguvu zaidi. Sababu Kibu Denis ana matumizi ya nguvu zaidi kuliko discipline. Kibu Denis ana uwezo wa kulitani na kufunga wakati wote. Sasa mchezaji wa aina hii kama ungekuwa Simba watatu au wanne, maana yake Simba ingekuwa na moto. Sasa kwamba kwa nini nimewataja hao ni wachezaji wa muda mwingi. Nikimzungumzia Balala Kapombe, ilikuwa national team nayo tegemezi ya Tanzania miaka 5 mpaka 7 ya nyuma. Lakini leo hii wameshapotea. Maana yake wamechoka. Miili imechoka na mifupa ishakataa. Lakini kwamba tunafanyaje? Lazima tuingize maingizo ya kisahihi ili twende na mpira tuvitendee haki hivi vilabu.
Mzee Ngenje, hapo katika wachezaji ambao umewataja wachezaji kama 7 8 hivi ambao hawafai, sawa, lakini ukitaka kugombana na Simba wengi sana, mwambie Chama hafai kwenye kikosi chako, lakini wewe umemtaja Chama kwamba amechoka.
Hawafai kwangu.
Unahisi wapo sahihi? Kwa sababu wanasema roho ya Simba ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Hapana. Roho ya Simba sio kwa Chama. Roho ya Simba ipo kwa Kibu Denis, mimi kwangu. Na nakwambia kwa fallback zote. Na uwezo wa kukupeleka katika hata ligi ya ndani, sababu ndio ligi ngumu. Sababu ukiingia kwenye mfumo wa kiligi, ligi yetu ya NBC ndio inakuwa testi ya kwenda kwenye ligi ya mabingwa. Hii NBC ndio ni testi ya kuendea mtihani ligi ya mabingwa. Yaani huu ndio mtihani. Sasa ukiingia kwenye ligi ya mtihani, wapo akina Prison hapa ambaye na wao wanahitaji kucheza Simba na Yanga. Sasa wanapocheza na timu ya Simba wanaonana na Chama. Niangalie muonekano wa Chama, msaada unakuwa kwa sehemu gani? Tuangalie leo Simba anapocheza, tumuondoe Chama akae pembeni, Simba anacheza vizuri tu, lakini tumuondoe Kibu Denis.
Ndio maana ile game ya Simba na Yanga dabi uliona baada ya Kibu kuumia kitu kilivurugika.
Sasa hilo ukiliona, na itakuwa ni vizuri kwa umri wenu nyinyi vijana wa kisasa, inapaswa kwamba mtu mkimsikia anamzungumzia Kibu Denis na akimzungumzia Chama kwamba sio mchezaji tena, maana yake mnatakiwa mwende na fallback ya aina ya michezo yote iliyocheza Simba ili umuone umuhimu wa Chama na umuhimu wa Kibu Denis. Sasa basi kwamba Kibu Denis kwanza ni mzawa, lakini ni mtu anayejituma akiwa ndani ya uwanja, tofauti na Chama ni mchezaji wa kigeni. Maana yake huyu alitakiwa awe mara mbili ya Kibu Denis. Kwa sababu ya nini? Huyu analipiwa mpaka kodi, maradhi yake, kula yake, dota, uda, yani na kila kitu kwake Simba anagharamia. Kwa nini anacheza chini ya kiwango? Na Kibu Denis ana mifumo ile ambayo yanipe kwanza alafu ndo nifuate. Maana yake kuna ile michezo tunasema ya fall back, one to back. Chama haiwezi, lakini Kibu anaicheza hiyo. Yani ile michezo ya fallback ile Chama haiwezi. Yani ile sasa tugongane tupishane, Chama haiwezi. Ndio maana nasema mahitaji ya Simba sio wachezaji wa kaliba hili. Wachezaji wa Simba maana yake Kibu anatakiwa atafutiwe watu kama Kibu na zaidi ya Kibu hata wanne wawekwe pale, sio akina Fabic Ngoma ambao waliotengeneza kipindi hicho sasa wamezeeka, umri umeenda, na umri ukienda Fabic Ngoma hana tofauti na John Bocco. John Bocco tukimzungumzia ni mchezaji wa ndani, lakini ndio striker anaongoza Tanzania mwenye magoli mengi kuliko mchezaji yote. Sasa kwa nini sasa hivi atuonyeshe yale? Maana yake ni umri, energy zimepotea. Lazima tukubali. Yaani mpira kama mfano ya vitabu vya dini kwamba panapoongelea dhambi haifai, wizi haufai, uongo haufai. Maana yake lazima tukubali kwamba mchezaji anapaswa kwenye mpira atengenezwa kuanzia umri wa miaka 18, 17 mpaka anapofika miaka 25, 30 ndio yupo kwenye top top. Sasa hao wachezaji wengine wote wana miaka zaidi ya 48, wanaficha tu umri wao.
48.
Kina Saido wewe unatarajiaje?
Au wachezaji kifano yule wale kina Saido kina Ngoma. Ana nani kakwambia?
30.
Kakwambia nani? Yaani unaposema kwamba ana miaka 30, haya tumchukulie Kibu Denis ana miaka mingapi?
20 na kitu.
Eh?
20 na kitu.
Na wewe unavyomwona Saido au unavyomwona yule Kibu Denis kweli anakwambia yule hajafika miaka 30?
Kibu Denis.
Wewe unavyomwona ana umri huo, ila kwa sababu huu Afrika wetu, hii ngozi nyeusi, Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa uimara fulani, na sisi bara letu la Afrika tuna utofauti kidogo. Hii Afrika Magharibi, kimfano hiyo Morocco, tofauti na sisi, wale wamepigwa sana na baridi. Sisi tupo kwenye mazingira yani mizani ya kijoto. Sasa kwenye mizani ya kijoto kwamba tuna bahati unapokwenda kwenye baridi ukajifocus ndani ya wiki moja, maana yake unakuwa upo katika ule usmati, tofauti na yule aliyopigwa na baridi akaja kwenye madini joto, huyu anapata tabu sana kuscroll. Sasa sisi ngozi nyeusi tuna madini mazuri katika ulimwengu huu, na nikisema kwamba mimi sasa hivi kama Saido atakuwa na miaka, yani yule Saido, yani huyu tunazungumzia Kibu akiwa na miaka 30, tunasema.